Mwashamu Baba Askofu Mkuu Kinyaiya, Mwashamu Baba Askofu Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, wapendwa mapadre, watawa, waamini, wazazi, ndugu na jamaa wa marehemu Padre Michael, tunawapa pole sisi wana Mahenge. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa. Siku za kwanza wakati wa kipindi kile cha Noeli, baadhi ya mapadri waliniambia Baba Gaula ni mgonjwa sana na angependa kukuona. Ni kweli nilikaa naye kwa karibu sana, ndiye niliyempokea parokia ya Chikopelo, fanya mwaka wa kichungaji Bihawana, na kila mara alipotoka kule huko Chikopelo alinisalimu na kunipa moyo na kuniambia, baba kazana. Alikuwa ni mtu wa kutia moyo katika mazingira magumu, lakini basi tuliyapokea. Na baada ya kuwa mapadri mwaka wa 80, 81 nikawa nimepewa nafasi hiyo ya kuwa paroko. Niliweza kuona uzito uliokuwa nao. Alipanda miarobaini mingi, alipanda miti mingine, na hivyo na mimi nilipofika nikapanda ile iliyokuwa michache na kufuga ng'ombe. Alinifundisha vile vile. Na kingine ilikuwa ilibidi nijifunze Kigogo. Kwa hiyo nilifurahia sana lugha, hasa niliposikia anaongea na mimi kuongea na wale waamini niliokabidhiwa na Baba Askofu. Ni kweli kama ingelikuwa ni uwezo wetu tu tungemwambia Bwana asubiri, lakini hatujui siku wala saa Bwana amemuita. La maana na la muhimu ni sala tulizozitolea wakati wa kuambiwa amefariki. Napenda kuwashukuru wale wote ambao walitoa taarifa kwangu kwamba baba amefariki. Nasema asanteni sana. Basi zawadi tunayoweza kumpa kubwa ni hii ya misa na kumwombea daima katika maisha yetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.